Haina noma. Mimi bana, kabla yote kwanza naona mashavu mengi yaweko S to the Keys.
Oh yeah.
Zeni inabidi ziwe chips nyingi.
Bwana.
Umeona bana eh?
Oh yeah.
For your information.
Mm.
For your information.
Me.
Hii iende kwa wote.
Mm.
Kupitia producers wenye hit song nyingi Spotify.
Oh yeah.
Mimi nakutajia wako 10. S2kizzy kupitia Mama Tetema ana streams milioni 51.
Mm.
Sio, umeelewa?
Oh yeah.
Lakini amekuja tena nafasi ya pili kwenye ngoma ya Tetema ambayo hii ndio ile OG, ambapo ana streams milioni 48.
Okay. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini akaja tena kwenye nafasi ya 4 kwenye Shoe, streams milioni 23. Lakini akaja tena nafasi ya 5 kwenye Oh Mama Tetema ambayo hii ina ile ya Kihindi, yule dada wa Kihindi, sio, umeelewa?
Mm.
Ambapo hii ina view streams milioni 19.
Mm.
Ukienda unakuja kutana na Inama ambapo baadaye hii ina Liza, lakini namba 7 anarudi kwenye Jugni, umeelewa bana eh?
Mm. Mm.
Milioni 16. Ana nafasi ya 8 tena Komasava ambayo hii ni yeye mwenyewe kafanya kila kitu, milioni 16, si umeelewa?
Mm. Oh yeah.
Ambapo ana enjoy milioni 13. Ana Mia Mo ambayo hiyo nyingine ya kimambo, lakini ukicheki hapa na nafasi 1 2 3 4 5 6 7, si umeelewa?
Mm. Ana saba. Mm.
Zote kachukua yeye 7.
Yaani kwenye top 10 kachukua nafasi saba. Yes.
Hizo tatu mtapambana nazo nyingine. Akaja akaandika hapa, anasema duniani duniani duniani, akaweka pale, anasema when it comes to certified international hit producer Tanzania, the name is S2kizzy Zombie, si umeelewa?
Mm. Mm.
Kwenye platform zao duniani, Spotify hiyo hiyo ambayo mnasema ndio inalipa sana.
Wagwan. Oh yeah.
Anasema nawakilisha nchi yangu ya Tanzania, more are coming, wait and see inshallah, history made, si umeelewa?
Oh yeah.
Na nafikiri kwenye show ambayo Diamond amepiga na Fally Ipupa, unajua pale wenzetu wana tabia, ngoma ikiwa inaperformiwa kama vile kuna watu wengine wanaingia wanaendelea ku stream, si unanielewa?
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo kuna streams zingine zimeongezeka, kupitia show ya jana.
Wengine wana Shazam pale. Yes.
So S2kizzy Zombie ni mnoma kabisa. Alidai ajengewe sanamu, sijui matofali yatakuwa yanatokea wapi.
Na inategemea tunalijenga wapi.
Watu wanaandaa masimenti na nini.
Inatakiwa lipewe heshima yake ya kutosha.
Zombie.
Bwana Zombie, big up sana. Kiukweli wanasema msifie mtu akiwa hai.
Mm. Very true.
For real.
Ana deserve kuwa hapo alipo na ana deserve more, au sio bana?
Yeah.
Mm-hmm.
Heshima kubwa sana kwa Zombie. Tunakwenda kwenye break, tunarejea hapo.